Shalom, shalom, shalom mwana wa Mungu, ni kusalimu katika jina la Yesu. Nikukaribishe tena katika episode ya leo, na leo tutaendelea na mwendelezo wetu kutoka pale tulipoishia jana, na tutapitia mambo kadha wa kadha ambayo imani yangu yatakusaidia sana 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 sana. Na kipengele ambacho leo tutakiangalia kinasema hivi: litegemee jina la Bwana Yesu Kristo katika yote unayoyafanya. Litegemee jina la Bwana Yesu Kristo katika yote unayoyafanya. Unajua nini? Chochote ambacho umekikusudia kukifanya kwenye maisha yako, lolote ambalo umelikusudia litokee kwenye maisha yako, ni muhimu sana kumtegemea Mungu, kwa sababu yeye ndiye pekee anaweza kutuwezesha kuyafanya mambo ambayo akili na fahamu zetu haziwezi. Yako mambo ambayo tunayamudu kuyafanya, yako mambo ambayo tunaweza tukakimbizana nayo, lakini yako mambo ambayo kwa akili zetu hatuwezi, tunahitaji neema ya Mungu. Tusipoweza kulitegemea jina la Yesu kwenye kile ambacho tunataka kitokee kwenye maisha yetu, tujue kabisa failures ni kubwa sana kuliko kufaulu. Na hapo utasoma kwenye kile kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 13. Pia utasoma Mithali ile sura ya 23 na ule mstari wa 4. Utaona namna ambavyo iko nguvu katika kumtegemea Yesu. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Nehemia kuanzia ile sura ya kwanza ule mstari wa kwanza hadi wa 4 na kuendelea, utaona Nehemia akiwa ngomeni kule Shushan, anapewa taarifa kwa habari ya maisha yanayoendelea ya Wayahudi kule Yuda. Na anaposikia zile taarifa, wanaomletea taarifa wanamwambia ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na milango yake imechomwa moto. Nehemia anaingia huzuni, anabomboleza siku kadha wa kadha. Okay, anasikia mzigo. Anaposikia mzigo kwa ajili ya kushiriki kitu chochote ambacho anaweza kwa habari ya kuweka usalama wa taifa lake, jambo la kwanza analolichukua ni kwenda mbele za Mungu. Kwa nini anaenda mbele za Mungu? Sio tu kuomba maelekezo, bali ni kuomba neema ya Mungu imsaidie. Maana anajua kabisa katika hatua anazohitaji kuzichukua hawezi kufanikiwa pasipo neema ya Mungu. Ndio maana unaona safari ya wana wa Israeli walitoka Misri kwa miguu, lakini walipofika bahari ya Sham walihitaji neema ya Mungu tena, maana akili zao haziwezi kutatua hilo. Na katika safari yao yote hawakuweza kufanikiwa bila kumtegemea Mungu. Kuna mahali walienda wao wakijua, wakiona hii ni njia tunatakiwa tutembee, tunatakiwa turuke, tunatakiwa tufanye nini. Lakini kuna sehemu walifika wakasema hapa akili zetu hazitoshi. Na hapo ndipo wengi wanapofika maono yao huwa yanafika mwisho. Mtu anajikuta anashindwa kuendelea kwa sababu alianza akifikiri kwamba kila crisis atakayokutana nayo kwenye hiyo project, kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo ofisi, kwenye hilo shamba aliloanza kulima, kwenye hatua yoyote alifikiri kwamba ana uwezo wa kuitatua kwa hekima za kibinadamu. Kumbe kuna wakati ambapo akili za kibinadamu hazitoshi, inahitajika neema ya Mungu inayoweza kutimiliza yote. Na hapo ndipo mtu anajikuta anaacha kazi, anajikuta anabadilisha cha kufanya, anajikuta anaondoka, anaenda any position. Kwa nini? Kwa sababu alifikiri yeye mwenyewe anatosha kuyatimiza hayo, lakini kumbe kuna wakati tunahitaji neema ya Mungu ili iweze kutusaidia kuvuka kwenye maeneo fulani na fulani. Lakini unapoendelea kusoma Biblia yako, ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana ile 15 mstari wa 5 na Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 20 hadi wa 21, utagundua pia pasipo Yesu sisi hatuwezi kufanya lolote, iwe kiroho, kimwili au kwa namna iwayo yote. Ndio maana kitu ambacho nataka ukijue kwamba mwanadamu ili afanikiwe ni lazima ategemee upande mmoja, aidha upande wa kiroho wa giza au upande wa kiroho wa Mungu. Asipoweza kutegemea upande wa kiroho wowote, ujue hawezi kufanikiwa jambo lolote, kwa sababu upande wa kiroho una komandi vitu visivyowezekana, una komandi kubwa sana ya sisi kufanikiwa, ya sisi kuinuliwa, ya sisi kupata mafanikio kwenye kile ambacho tunatakiwa tukipate. Lakini ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 8 mstari wa 18, anazungumza habari ya kutupa nguvu ya kupata utajiri, nguvu ya kupata utajiri, nguvu ya kupata utajiri. Kama ana uwezo wa kutupa nguvu ya kupata utajiri, manake nguvu anayezungumzia strength, anazungumzia power ya kuamka, power ya kufanya kazi, power ya kufikiri, power ya kucalculate mambo, ni namna ya kutembea katika majira, namna ya kuchukua action. Na kwa nguvu, anapozungumzia ile nguvu ya kupata utajiri, anazungumzia any package ya success kwenye maisha yako. Yani ili uweze kufanikiwa, anakupa ile power ya kuweza kuyachambua mambo na kuyatenda katika majira yake na wakati wake. Nini sasa nataka tujifunze kwenye somo hili ni kwamba tujue kabisa chochote tunachokifanya, tunahitaji kuwa matajiri, tunahitaji kuwa mabilionea, tunahitaji kuwa watu wakubwa, unahitaji kuwa askofu mkubwa, unahitaji kuwa mtu mwenye kazi kubwa, unatamani nini? Unatamani kuwa professional kwenye eneo fulani, unatamani hatua fulani kwenye maisha yako. Jua kabisa pasipo neema ya Mungu hauwezi kufanya jambo lolote. Narudia tena, jua kabisa pasipo neema ya Kristo Yesu hauwezi kufanya jambo lolote. Kwa nini? Kwa sababu yeye Kristo alikufa kwa ajili yetu, alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo tujue kabisa yeye amebeba ile package ya mafanikio, amebeba ile package ya kutusaidia kupiga hatua, ile package ambayo inaweza kutusaidia kutoka hapa tulipo kwenda mahali pengine. Kwa hatujaweza kulitegemea jina la Kristo, basi hatujaweza kupiga hatua kwenye maisha yetu. Tuwe na hakika kama tutadelay katika mahusiano mazuri na Kristo kwenye hatua tunazopiga, tujue tunajichelewesha, tunajichelewesha, tunajichelewesha. Ndio maana kati ya any case ambazo zipo sasa hivi katika kanisa la sasa, tunaona watakatifu wengi sana ambao wana struggle sana kwenye eneo la uchumi, kwa sababu inafika mahali wanafikiri labda wakifanya adjustment ya imani kwamba wakapunguza mahusiano kidogo na Mungu, wakaongeza bidii sana kwenye kazi, inaweza ikawaletea impact na matokeo mazuri. Kumbe ndivyo wanavyotoka kwenye reli. Kwa lazima ujue mahusiano yako na Mungu ni kitu cha maana sana, ni kitu cha maana sana, kwa sababu yeye pekee ndiye anayekupa nguvu ya wewe kukufanikisha. Na unapopunguza mahusiano na Mungu ili wewe ufanikiwe, ujue unatafuta namna nyingine ambayo ni namna ya kutafuta anguko lako, kwa sababu hauwezi kufanikiwa nje ya lile kusudi la Mungu ambalo ameweka ndani yako. Kitu ambacho nataka ujue ni kwamba Mungu anatamani kukuona unainuliwa. Mungu anatamani kukuona unakuwa mtu mkuu. Mungu anatamani kukuona una nguvu. Mungu anatamani kukuona wewe unaliwakilisha jina lake kwa kishindo. Kwa Mungu hatamani uwe omba omba. Mungu hatamani uwe mtu wa kawaida. Ndio maana ameweka dream kubwa, ameweka maono makubwa, ameweka hizo njozi unazoziona ndani yako. Kuna vitu unaviona ndani yako, kuna maono unayaona ndani yako, kuna vitu unaviona ndani yako vinaweza vikatokea. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu ameviweka na anatamani wewe uvitimize. Sasa kama Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yako, huwezi kusema anatamani wewe uwe mtu mdogo. Ila anachotaka ni kwamba hakikisha mara zote unamtegemea yeye kwenye kila hatua. Kuna wakati unafika unaona kabisa hapa kama nikimtegemea Mungu, nikiweka imani ya Mungu hapa sitatoboa, inabidi nifanye udalali kidogo alafu then tutakutana mbele ya safari. Hapana, ni muamini Mungu katika 100% bila kuogopa crisis iwayo yote. Tunaona watumishi wa Mungu waliokuwa na power ya imani kama kina Danieli, hata walipofika mahali wanapelekwa kwenye matundu ya simba, bado walimwamini Kristo. Hawakusema sasa hapa ndio imefika mwisho, tukifika kule tutaliwa. Lakini walisema sisi tunaliamini jina la Bwana na tunaamini kupitia Kile ambacho Mungu ametufanyia hata hiki atafanya, na tunaona mkono wa Mungu unaonekana juu yao. Kwa hiyo tunatamani kuona viongozi wa kitaifa wanaomwamini Kristo, wasiotikiswa na rushwa, wasiotikiswa na tamazi za namna yote. Tunatamani kuona kuwa na taifa lenye viongozi wa namna hiyo, kuwa na taifa lenye watu wa dini wa namna hiyo, wa mabishopu, maaskofu wengi. Kumekuwa na wimbi la kusombwa na rushwa na kuondolewa katika position zao kwa sababu ya vipato. Kwa hivi vitu ni lazima kujua kwamba kadiri unavyoendelea kumtumainia Mungu, sio ishu ya bahati mbaya, ni ishu ya makusudi kabisa, na Mungu anakuwazia mema, na Mungu kuna namna anataka kuinua. Ukiona kuna mahali hauelewi, usio muda wa kupunguza mahusiano na yeye, ni muda wa kuongeza mahusiano na yeye ili uweze kupata tafsiri ya hicho usichokielewa. Basi nikuombee neema ya Mungu ikusaidie siku hii ya leo unapoendelea na majukumu yako. Mungu akusaidie kusimama kwenye nafasi na kusudi ambalo Bwana anatamani kulitimiza ndani yako, kwa sababu tunaamini ya kwamba kuko wito mkuu ambao Mungu ameukusudia kwako ili mataifa mengi yaweze kulisikia jina la Kristo kupitia hicho unachokifanya, kupitia hilo kusudi na kupitia wito ambao Mungu ameuweka ndani yako. Ninakuombea asubuhi ya leo unapoendelea na majukumu yako, Mungu akusaidie kutembea katika kusudi na wito wake. Mungu akusaidie kusimama kwenye nafasi kwa ukamilifu katika jina la Yesu. Twende mbele za Mungu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametenga muda wake kusikia kile ambacho Bwana umekusudia kumpa asubuhi ya leo. Ninaomba kwa ajili yake, ninaomba kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu umempatia. Ninaomba kwa ajili ya maono na vision ambayo Mungu umempatia. Tazama somo hili la Inuka ambalo Mungu umeweka mzigo ndani yetu kwa ajili ya kulinena kwa watu wako. Ni kwa sababu yuko mtu ambaye umekusudia akasimame kwenye zamu na kuinuka na kutoka mahali ambapo amekaa muda mrefu, mahali ambapo amekaa muda mrefu kwenye kile kisima akisubiri uponyaji. Ni majira yako ya kumuinua na kumpeleka kwenye kusudi lako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya huyo mtu mmoja uliyemkusudia kuelewa na kusikia neno lako hili, msaidie kumvusha na kumuinua hata sasa, e Bwana, ikiwa ni kiongozi, ikiwa ni mahali popote ambapo yupo, Baba, ukamtendee kwa ukarimu, weka mzigo ndani yake, mpe moyo wa ujasiri, mpe moyo mkuu, msaidie kusimama kwenye zamu na kusudi ambalo Bwana umempelekea, katika jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai. Maana wewe ni Mungu ambaye umenena ya kwamba roho ya hofu na roho ya mashaka hupendezwi nayo. Baba, weka ujasiri ndani yetu, weka moyo mkuu ndani yetu wa kuchukua hatua bila hofu yoyote, wa kuchukua hatua bila hofu yoyote, tukijua ya kwamba tuko na wewe Mungu wa miungu, tuko na wewe mfalme wa wafalme, unayeweza kutusaidia na kuipa mifupa na mishipa yetu nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru kwa ajili ya taifa letu Tanzania. Ninakushukuru kwa ajili ya Rais Samia Suluhu. Ninakushukuru kwa ajili ya Waziri Mkuu. Ninakushukuru kwa ajili ya baraza la mawaziri, wabunge na madiwani na wakuu wa mikoa na wenye viti na viongozi wote uliowaweka kwenye sekta mbalimbali. Baba uliye mwaminifu, simama hata kwa ajili ya wajumbe wa nyumba kumi. Bwana ukaonekane, maana hao umewapeleka kuliwakilisha taifa lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba mkono wako ulio hodari ukasimame na taifa lako, ukasimame na viongozi. Tunaoleta mikononi mwako viongozi wa makanisa mbalimbali na madhehebu mbalimbali ambayo Mungu umewakusudia na kuwasimamisha kwa kusudi lako. Watie nguvu kutembea katika uaminifu, watie nguvu kuliongoza kanisa lako katika pendo, katika jina la Yesu Kristo anayeitwa Mungu aliye hai. Neema yako Tanzania itutoshe, neema yako kanisa la Tanzania itutoshe, katika jina la Yesu Kristo anayeitwa Mungu aliye hai. Amen.
Basi nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako kila siku kuendelea kufuatilia mafundisho hayo. Imani yangu kuna vitu ambavyo Mungu ameendelea kuachilia ndani yako. Nikushukuru sana. Ukiwiwa kushare ujumbe huu na mtu mwingine unaweza ukashare. Ulikuwa na mimi Mwalimu Best Mwingira. Be blessed. Endelea kutufuatilia ili kuendelea kujifunza zaidi. Kesho tutaanza somo zuri la baraka. Usiache kufuatilia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.